Kwa leo hii atarejea kambini na kuanzia kesho ataungana na timu kwenye program zinazoendelea. Kwa wachezaji wetu wote ambao wameitwa timu ya taifa, walienda kwenye majukumu ya timu ya taifa AFCON, namzungumzia Hussein Masalanga, Khalid Habib Gego pamoja na Nixon Clement Kibabage, nao pia wamepewa taarifa ya kuripoti kazini kuanzia kesho Jumatano. Hapa siku mbili hizo wameacha wapumzike, safari na vitu kama hivyo, lakini kuanzia kesho wataungana na timu kambini hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na program zinazoendelea.
Unaweza kuambia nini mashabiki wa Singida?
Mashabiki wa Singida Black Stars kwanza nina jambo lao.
Ndio.
Tukimaliza hizi ratiba hizi Sana na tumekaa kweli.
Wanasema mnakaa sana Dar.
Si kwa kupenda. Tumekaa Dar kwa sababu mbili. Kwanza ratiba, mtaona tunashiriki mashindano makubwa, tunasafiri sana. Lakini pili, mechi nyingi tumecheza away safari hii kwenye mzunguko wa kwanza. Ila sababu ya msingi pia pale Singida tulifungiwa. Uwanja wetu ambao tulikuwa tunatumia kwenye mechi wa CCM Liti ulipigwa bani. Kwamba haufai kutumika mpaka urekebishwe. Tumeshaliacha hilo jambo kwa uongozi wa uwanja kwa maana ya CCM. Lakini habari njema ambayo nataka niwape mashabiki wa Singida Black Stars, uwanja wetu wenyewe umeshakamilika kwa 100% kwa ajili ya kutumika kwenye mechi za mashindano. Kwa tafsiri yake ni kwamba tukirudi Singida, mechi yoyote ambayo tunacheza nyumbani, ukiachana hizi za CAF, tunacheza kwenye uwanja wetu mpya.
Cheza kwenye uwanja wenu.
Ule mkeka ule, mkeka ambao umenyooka, mkeka bora kweli kweli, mzuri kuliko hata KMC ya chukuchuku. Tunaenda kuutwanga pale. Na watu wa pale, eneo la pale ulipo uwanja wetu panaitwa Mtipa. Tumeshakubaliana mechi za nyumbani hatufungwi. Hata hiyo ya kirafiki. Hatutaki kupoteza alama kwenye uwanja wetu wa nyumbani kwa sababu ile ndio eneo letu la kujidai, ndio eneo ambalo hata mashabiki tumeshawakatia maeneo kwamba bwana, tawi hili mtakaa hapa, tawi hili mtakaa hapa.
Maeneo yao ya kudumu.
Watu wanasema Singida haina mashabiki wa kutosha. Wataanza kuwaona kwenye jiografia ya uwanja wetu mpya. Tumetengeneza uwanja ambao kila shabiki akienda hataishia kuangalia dakika 90 tu. Ataenjoy mazingira, kuna huduma za internet pale za bure, kuna maskrini tunataka tuyaweke pale na nadhani ndio anafungwa siku mbili hizi. Nje pale patakuwa na nyama choma za kutosha. Kwa hiyo unapokuja kwenye mechi ya Singida, hata nyinyi ofisini kwenu mwanze kuomba ruhusa. Bwana, Singida wanacheza. Ukija Singida uwanjani unaanza kuenjoy game kabla hujaenda kuangalia dakika 90. Ndio namna ambavyo tunataka tuenende mambo yetu namna hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale ambao wako mbali na mashabiki wa nyumbani wajiandae kuipokea timu yao nyumbani.
Yes, pengine mabadiliko ya kwenye safu ya benchi la ufundi yaliyofanywa na uongozi yanalenga zaidi kwenye kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Maboresho ambayo tumeyafanya kwanza ni ya kiutendaji. Lengo ni kuongeza ufanisi kwenye mashindano yote, sio ya kimataifa tu. Mashindano ambayo tunashiriki hapa ndani ikiwemo ligi kuu, lakini pia mashindano ambayo tunashiriki kwenye level ya kimataifa. Na wameshaanza kazi kama mnavyoona, meneja wetu mkuu Bwana Othman Najjar anashirikiana kwa ukaribu sana na David Ouma ambaye amepandishwa kuwa kocha mkuu. Mkurugenzi wetu wa ufundi Bwana Miguel Gamondi yuko mjini. Lakini yuko mapumziko. Muda si mrefu naye ataungana na timu kwa ajili ya kuanza kuweka sasa mipango yake sawa sawa, sababu jukumu ambalo tumempatia kocha Miguel Gamondi sasa hivi ni kututengenezea mifumo na falsafa ya timu yetu hasa katika eneo la kiufundi. Lakini tuna timu za vijana, tuna viwanja kama hivyo ambavyo nimevizungumza. Tuna program nyingi sana za timu ambazo zitasimamiwa na kocha Miguel Gamondi akiwa kama mkurugenzi wa ufundi. Yes.
Basi tunakushukuru sana. Au kuna lolote ambalo unataka kushare na wana Singida?
Sasa lolote hapa nitatoa dukuduku. Maana mimi leo na dukuduku.
Toa dukuduku lako. Toa dukuduku lako.
Namna natania. Labda tu niwakumbushie watu ambao wanaizungumzia Singida Black Stars. Sisi ni timu ambayo tunaamini kwenye hatuna shida ya kukosolewa kabisa. Yaani hata mkiona mimi namna ambavyo mimi napenda challenge. Na ndio timu yetu iko hivyo. Kwa sisi hatuna shida na kukosolewa. Lakini basi kuwe na mipaka na tukosolewe kwa hoja. Yaani leo hii kuna mtu anaweza akaamka na nasikitika sana wakosoaji wakubwa ni hawa wanahabari na wachambuzi. Mtu anaamka anasema Singida inakosea sana kumtoa mchezaji kwa mkopo. Singida imefanya hivi, Singida bana wako kwa ajili ya kutimiza. Tena kuna mshenzi mmoja, samahani kwa kutumia neno baya, amefikia hatua anasema eti Singida Black Stars ipo kwa ajili ya kufanikisha malengo ya Yanga. Huyu si mpuuzi kabisa. Huwezi kutoa kauli kama hiyo ya kuichafua taasisi afu kategemea mimi nikae kimya.
Ndio.
Lazima nitasema. Malengo ya Yanga ni yapi na malengo ya Singida ni yapi? Kusema Singida tunasaidia Yanga malengo. Sisi malengo yetu ya msimu 2025-26 mpaka sasa hivi ukiachana na ligi kuu tumeshayafikia yote. Tulitaka msimu huu tushiriki kimataifa, tunashiriki.
CECAFA,
Ulitaka msimu huu tuchukue ubingwa angalau taji moja la kuanza nalo, tunalo tena la kimataifa CECAFA.
Afrika Mashariki na Kati.
Msimu huu tulitaka tuingie group stage, tumeingia.
Yes.
Nani anasema Singida haina malengo? Kama si haya, kama si malengo ni kitu gani? Kwa ni kauli za ovyo, na ukisema ni kwa sababu ya transfer, jamani, transfer ni kitu cha kawaida. Nchi hii Tanzania hii hakuna timu ambayo haina mchezaji wa Singida Black Stars.
Timu zote.
Hakuna. Narudia tena, kama kuna challenge watu wanataka kuni challenge waje. Hakuna timu nchi hii haina mchezaji kutoka Singida Black Stars. Iwe tumekuuzia, iwe tumekupa kwa mkopo, iwe tumekupa bure. Ni kwa sababu si kwa kujivuna, ni kwa sababu tuna mahusiano mazuri na vilabu vyote, kwa sababu tunajua tunaweza tukakupa leo, kesho tukafanya biashara. Ndio falsafa yetu. Kwa hiyo akitokea mshenzi mmoja anazungumza kwamba Singida ipo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga tu, mawili, aidha katumwa au ni shabiki na yeye ambaye ana kofia ya uchambuzi, amevaa ushabiki, ameingia studio na makasiriko yake, au stress za Januari. Ndugu zangu, Januari ngumu, Januari ngumu kweli kweli.
Ngumu eh?
Kwa hiyo unajaribu kumuelewa huyu mtu kwa sababu unajua ni mtu smart, hawezi tu kuamka akakurupuka.
Kwa badala
Lakini mpaka anafanya hivyo, na nataka nitoe mifano kama ni issue ya transfer. Si nisema natoa dukuduku?
Mm.
Msinibane.
Maliza.
zungumza.
Ndugu zangu, sisi tumetoa wachezaji wawili bila kugharimu chochote. Yaani mikataba yao bado ilikuwa iko active, lakini tukawaruhusu waende. Saadun na Manyama wameenda Azam FC. Tumewahi kuzungumza kokote?
Hapana.
Kwa nini?
Ndio natupa hapo.
Ni kwa sababu tuna sisi Singida sijui watu kama hawatuelewi bado. Sisi tunataka mpira wa kisasa, tunaimarisha mahusiano vilabu na vilabu nje ili tufanye biashara. Kesho tukutana uwanjani tunautwanga. Nusu finali bahati mbaya hatukutoboa, lakini nadhani mliona.
Yeah.
Tunataka tushindane lakini tusiharibiane kufanya biashara. Yaani leo hii hatutaki tunakaa eti hatuwezi kufanya biashara na Simba, hatuwezi kufanya biashara na Yanga, hatuwezi kufanya biashara na Azam. Hapana. Singida uelekeo wake ni biashara na ushindani. Bwana Azam mtanisame ndugu zangu kwa kusema hilo. Nimeona niliseme kama mfano. Pale Simba kila mtu anajua. Tunaye mchezaji wetu pale ambaye tulimtoa na sasa hivi sio mchezaji wetu tena, Jonathan Sowah, bure tena bora au huyu bure kabisa ambaye alikuwa ni mchezaji tegemeo kwenye kikosi chetu cha Singida Black Stars. Kwa utashi wa viongozi walifanya hivyo. Si kwamba hatupendi mafanikio yetu. Na ndio maana sisi kwenye kutoa wachezaji hatujawahi kufeli. Yaani kwamba tumetoa mchezaji kesho tunashuka daraja. Tumetoa mchezaji kesho eti hatujafikia malengo. Kipindi tunamtoa Arthur Bada kumuuza kwenda kule Algeria. Kipindi ambacho ndio kipindi ambacho tumemtoa Tanimu mapema pale. Tumemuuza kule Uingereza. Tulimtoa kwa mkopo huyu udogo ambaye yuko Yanga sasa hivi, Edmund John. Tukamtoa kwa mkopo Frank Assinki, Kelvin Nashon, Najim. Hao wote brother ni wachezaji. Lakini ndio msimu ambao Singida tumefikia mafanikio yetu kwa 100% baada ya kuwatoa hawa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mchezaji akiondoka, na hamna mchezaji anaondoka Singida haijatangulia tathmini ya kiufundi. Na ndio maana hatutetereki. Na kinachotuponza sisi ni quality. Angalieni hichi kikosi. Hapa hamna mchezaji hapa ambaye hapati namba timu yoyote unayojua ya ligi kuu. Kwenye kikosi chetu hiki Singida chote hiki
Singida. Yes.
Yeah.
hakuna mchezaji ambaye anakosa namba kwenye timu yoyote ya ligi kuu yoyote, hakuna hapa. Damaro alikuwa anakaa benchi Singida. Yanga sasa hivi ni Lulu. Nyie sijui kama mnanielewa.
Namuona msemaji amesema amesajili
Sisemi kwamba sisi wachezaji wetu ni vile tu kwamba ligi hairuhusu kucheza wachezaji 20, mechi wanaanza wachezaji 20. Wangeanza wote na wangeutwanga. Na ndio maana kuna mchezaji anaweza akakaa benchi Singida, ukimpeleka Simba ni Lulu, ukimpeleka Azam ni Lulu, ukimpeleka Yanga na timu nyingine yoyote ya ligi kuu anaanza. Hakuna hapa mchezaji ambaye hachezi. Kwa quality yetu ndio inafanya hata transfer tutakayofanya inakuwa inashtua watu. Wamemtoa huyu. Sasa ndugu yangu namuongelea Damaro, tuna Gego, tuna Aucho, tuna Pipino sasa hivi.
kwenye eneo hilo hilo.
Tuna Chama, tuna Chuku. Kumtoa Damaro ndio ianze kusheki kwamba wewe wanajibomoa, hawana malengo. Tusiende hivyo. Kwa kimsingi sisi tunajua tunachokifanya na inshallah tunakutana kwenye mashindano. Tutakuja.